Yes, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni. Dunia nzima macho yako pale Lebanoni baada ya vilipuzi vidogo vidogo kuweza kulipuka na kuua takribani watu 12 na kujeruhi zaidi ya watu 300. Mamia ya vifaa vya mawasiliano vilivyokuwa vikitumiwa na wanachama wa kundi la wanamgambo wa Hezbollah na raia wa kawaida vimelipuka siku ya Jumanne katika maeneo mbalimbali kote nchini Lebanoni. Shambulio hilo limesababisha vifo vya watu wasiopungua 9, akiwemo mtoto mmoja. Watu wasiopungua 2800 wamejeruhiwa katika shambulio hilo na wengine 200 wako katika hali mbaya. Kundi la wanamgambo la Hezbollah limeapa kulipiza kisasi dhidi ya shambulio hilo siku ya Jumanne ambalo limetokea baada ya vifaa vya mawasiliano kulipuka, na likisisitiza kuwa Israeli imehusika na kwamba litaiadhibu. Mapema hapo jana vifaa hivyo ambavyo afisa mmoja wa Hezbollah alivitaja kuwa ni vipya vilianza kupata moto na kulipuka. Katika upande wake, jeshi la Israeli alijazungumzia lolote kuhusu shambulio hilo, na hata hivyo awali Israeli ilitangaza kuwa inataka kutanua vita vyake katika ukanda wa Gaza hadi Lebanoni. Kiongozi wa Hezbollah Hassan awali aliwatahadharisha wanachama wa kundi hilo kutokutumia simu za kiganjani. Alisema kuwa zinaweza kutumiwa na Israeli kufuatilia nyendo zao. Kulingana na shirika la habari la Irani, wanasema balozi wa nchi hiyo pia wa Lebanoni ni mmojawapo ambaye amejeruhiwa katika vilipuzi hivyo. Irani yenyewe imeshutumu Israeli kwa mashambulio hayo na imeliita kuwa ni mauaji ya halaiki. Waziri wa mambo ya kigeni Nasser Kanani katika taarifa yake amelaani vitendo hivyo ambavyo amevitaja kuwa ni vya kigaidi. Urusi kupitia wizara yake ya mambo ya kigeni pia nayo imelaani shambulio hilo ambalo imeliita ni baya zaidi. Kwingineko, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken pia yuko mjini Cairo ili kuokoa juhudi za kupata makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Makubaliano hayo yanazidi kukabiliwa na ugumu hasa baada ya shambulio la vifaa vya mawasiliano ambavyo vimewalenga wanamgambo wa Hezbollah. Na tunaambiwa kwamba kundi la itikadi kali limedai kwamba limehusika na mashambulizi pale Mali. Mali imesema leo hii kuwa mji wake mkuu wa Bamako uko chini ya udhibiti baada ya waasi kushambulia chuo cha mafunzo ya maafisa wa kijeshi cha Faladie pamoja na maeneo mengine ya kimkakati kabla ya saa za alfajiri. Mashambulizi hayo katika maeneo kadhaa mjini Bamako ni tukio la nadra pamoja na machafuko kufikia mji huo baada ya miaka kadhaa ya vita katika eneo mbali kabisa na mji kati ya vikosi vya serikali pamoja na waasi wa itikadi kali. Baada ya makabiliano hayo ya risasi kupungua, mji huo ulikabiliwa na hali ya wasiwasi huku makundi ya vijana yakishika doria mitaani. Shirika la habari la Reuters liliripoti kuona mabaki ya mwili wa mtu mmoja ambao uliungua. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa mabaki ya mwili wa mtu mmoja ambao uliungua. Mashuhuda wanasema mwili huo ulikuwa ni wa muuzaji mmoja wa sigara aliyechomwa na vijana kwa sababu alikuwa amevaa mkanda wa risasi na kuwafanya vijana hao kumshuku kwamba ni mshambuliaji. Video ambayo imesambaa katika mitandao imeonyesha mwanamgambo mmoja aliyekuwa amejihami kwa silaha akiwasha moto injini moja ya ndege. Ndege hiyo ilionekana kuwa na maandishi ambayo yalisomeka kama Jamhuri ya Mali. Video nyingine imeonyesha mtu ambaye alikuwa na bunduki akifyatua risasi dhidi ya ukumbi mmoja mtupu wa uwanja wa ndege. Video ya tatu pia imeonyesha moshi kutoka katika jengo moja kubwa zinakoegeshwa ndege pamoja na kuhifadhiwa vifaa vingine. Hata hivyo, Reuters haikuweza kuthibitisha uhalali wa video hizo. Wizara ya uchukuzi nchini humo imesema kuwa shughuli za uwanja wa ndege zilizuiwa kwa muda ili kuepusha kutokea kwa hatari zozote, huku ikiwataka watu kudumisha utulivu. Katika taarifa ya jeshi la nchi hiyo limesema kuwa mapema leo hii kundi la kigaidi lilijaribu kuingia katika shule hiyo ya mafunzo ya kijeshi na kwamba operesheni za kuwasaka zinaendelea kwa sasa. Mkuu wa jeshi Jenerali Omar Diarra alitembelea shule hiyo baada ya tukio hilo na kuambia waandishi wa habari kwamba shambulio hilo tata sasa hivi limedhibitiwa na wavamizi wamekabiliwa. Jioni ya jana jeshi hilo lilisema kupitia taarifa kwamba shambulio hilo lilisababisha vifo kadhaa.
Ikiwa ni pamoja na maafisa wa jeshi wa shule hiyo, na hata hivyo alikutoa idadi kamili. Afisa wa usalama ambaye hakutaka kutambulishwa alisema kwamba shambulizi hilo lilianza mwendo wa saa 9 alasiri na anashuku kuwa washambuliaji walikuwa wametumia fursa ambayo ilijitokeza ya sikukuu ya Waislamu siku ya Jumatatu ambayo iliwafanya waumini wengi kufika mjini humo. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka nchini Uholanzi pale ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo inataka kujiondoa katika mpango wa uhamiaji wa Ulaya. Serikali ya siasa kali za mlengo wa kulia nchini Uholanzi imesema kwamba imeiomba Umoja wa Ulaya kujiondoa katika kanuni za uhamiaji za umoja huo ili iweze kudhibiti ujio wa wahamiaji wapya. Serikali za siasa kali za mlengo wa kulia nchini Uholanzi. Serikali ya siasa kali za mlengo wa kulia nchini Uholanzi imesema kwamba imeiomba Umoja wa Ulaya kujiondoa katika kanuni za uhamiaji za umoja huo ili iweze kudhibiti ujio wa wahamiaji wapya. Waziri wa uhamiaji amesema katika mtandao wa X kwamba ameiarifu halmashauri kuu ya umoja huo kwamba anataka nchi ijiondoe katika kanuni hizo za EU ili waweze kusimamia wenyewe sera zao za juu ya waomba hifadhi. Serikali hiyo iliyo madarakani tangu mwezi Julai ambayo inaongozwa na Geert Wilders inapanga kutangaza mgogoro wa kitaifa wa waomba hifadhi, hali ambayo itakayoipa nafasi ya kudhibiti mipaka yake bila idhini ya bunge. Hata hivyo, umoja huo unatarajiwa kupinga nia hiyo ya Uholanzi kwa kuzingatia kuwa nchi wanachama wa umoja huo zimeridhia makubaliano ya pamoja ya uhamiaji ambayo yanafikiwa mwezi Disemba mwaka wa 2023. Na tunaambiwa kwamba mji wa Dresden upo katika taharuki kuu ya mafuriko. Mji wa mashariki mwa Ujerumani upo katika hatua ya kukabiliwa na mafuriko baada ya siku kadhaa za mvua kubwa ambazo zimesababisha mafuriko katika maeneo mengi ya Ulaya ya Kati. Kiwango cha maji katika mto Ube ambao unapitia mji huo wa Debrecen kimeongezeka kufikia mita 6, hali ambayo imelazimisha serikali kutangaza onyo la pili kubwa la kutokea kwa mafuriko. Wanasema hii inamaanisha maeneo ya makazi, barabara kuu pamoja na barabara za reli zipo katika hatari hiyo ya kuzidiwa kwa maji. Katika kituo cha Schona karibu na mpaka wa Jamhuri ya Czech, kiwango cha maji ya mto huo kimefikia mita 6.56 mapema hii leo asubuhi. Viwango hivyo vinatarajiwa kuendelea mpaka kesho asubuhi. Hata hivyo, serikali haiamini kiwango hicho cha maji kitapita mita 7 ambayo huenda kikasababisha tahadhari kubwa zaidi kutolewa.